Asante Mheshimiwa Kiringo, Naibu wa Rais, rafiki yangu Reagan Kaberia, Mbundi ya Zoe na masula wote waliofika hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wibabea muweni. Asante sana. Yangu ni machache sana, sababu Chief Hustler hako hapa, hatuwezi ongea kwa muda mrefu, sababu lazima tumpee nafasi ya kutosha ili aweze kuzungumza nanyi, na pia tunaelewa umuhimu wa siku ya leo kwa grupu hii yetu ama kikundi hiki cha Zoe, na nikushukuru sana Kaberia kwa ile kazi mzuri unafanya. Bwana Deputy President, unaona mahustlers ni wengi, na ukiangalia watu wale wengi wanafikiria vyema kusaidia watu wale wanyonge, watu wale hawajabahatika kunufaika katika maisha kupitia program kama hizi. Kwa hivyo Bwana Kaberia, asante sana, Mungu akubariki. Wale wanafadhili hii mradi tuwaombee wapanukiwe na mifuko ili waweze kusaidia wale watu ambao ni watu wa kule kule chini kabisa, ili pia waweze kuinuka kwa maisha yao. Ya pili na ya kumalizia, mimi ningetaka kukumbuka historia kidogo. Naibu wa Rais, nilifika hapa na wewe siku moja miaka kama 5 iliyoisha. Na if you remember, tulikuwa hapa wakati huo, wakati mimea yetu ya miraa ilikuwa na shinda, wakati ilikuwa imefungwa kule Uingereza, na wakati huo ulikuja hapa, wakati ndio tulikuwa na kesi kule United Kingdom, ukatuletea shilingi milioni 5 ya kufadhili hii kesi kule Uingereza. Na hiyo siku nilikuwa natoka Uchina, sababu nilikuwa nimetembea huko tukiwa na rais wakati huo. Wewe ni rafiki wa ukweli, umesimama na sisi wakati tuko na shida, mama na sisi wakati tuko na shida. Na nataka kuwaambia nyinyi watu wa Igembe tulio hapa, na nataka mkumbuke, sisi tuko hapa, tuko na shida kubwa, ile kubwa zaidi. Tuko na shida ile kubwa zaidi, na naambia watu wale wa kuomba waombe kabisa sasa, hata kama ni ile serikali itakuja uone vile tutaweza kusaidika hapa sisi, sababu sisi ni kama watoto mayatima, kama wajane, sababu tunapiga kura mingi sana kusaidia serikali, ikiingia inaenda inatusahau. Ukiangalia naibu rais hapa katika uongozi wa serikali, sisi tumetafuta wakati tulio hapa, baada ya kupigana kutoa pesa, watu kutokesha nje kutafuta serikali ya Jubilee, yale mateso kubwa na ile shinda tuko naye hapa Igembe kubwa zaidi ni ukosefu wa soko la miraa, wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye rais wa nchi hii. Ni yeye mwenyewe alikuja akasema atalinda miraa, na mpaka leo soko imefungwa akiwa rais. Kweli ama urongo? Mtakasema haya kama ni kufunga na nifunge kesho, sababu wakati huu tunaongea hapa katika serikali hii constituencies tunaongea njuu zake hapa, na naongea kama mtu wa nyumbani. Unajua mimi yote yangu ni watu wa Meru wote ndio huwa wananichagua, lakini wakati kuna inequality na injustice lazima niiseme. Katika serikali yenu wale watu wakubwa katika serikali kutoka pande hii ni kijana mmoja anaitwa Kaberia ambaye ni amekuwa PS wa mining, alikuwa defense akapelekwa sports, sasa amepelekwa mining kan department kako na budget ya less than 100 million. Yule mwingine ni balozi ako kule sijui ni Australia. Hapa tuko na zaidi ya kura 300,000. Kura sio watu, ambaye ni enough kama kura zingine za county. Lakini wale watu wakubwa hakuna.
Ni hao wawili wa kutoka pande hii ya Igembe. Kweli ama urongo? Kolonge buisie? Kolonge buisie? So kile kinaniudhi ni kwamba sisi tukiitisha kugawiwa mali ya serikali, na mali includes pesa, rasilimali kipesa, na hata pia nafasi ya kazi katika serikali, tunaambiwa kitu kile cha maana mko nacho zaidi katika Igembe tutawapatia constituency. Constituency ndio tunapewa hapa Igembe Central, na sina problem na constituency. Kirengo ile pesa anapewa ya constituency, niwaambie hata ingine ikiongezwa hakuwa tukua kuwa na tofauti, sababu formula ya kupeana pesa za CDF unless ibadilishwe, ile percentage ya 2.5% ya bajeti iongezwe, hata mkikata constituency milioni 1, ile pesa kiwango ndicho hicho hicho, na kwa hivyo pesa itakuwa inagawa inakuwa ndogo kila constituency, na kwa hivyo haisaidii. Ukikuja na formula ya kugawia watu pesa kulingana na wingi wa watu katika constituency hii, ingetusaidia zaidi kuliko kutupea constituency ingine, sababu hata kulipa mimi maintenance ya mbunge sababu ya security yangu, allowance yote natumia zaidi ya milioni 60 kwa mwezi, kwa mwaka. 60 million in a year. Hiyo ndio maintenance ya member of parliament. So katika hii program ya mambo ya BBI iko tuna ile maswali nimekuwa nikiuliza, which is ile maswali nimekuwa nikiuliza, which is easier, ongezea formula watu wapewe pesa, ama ni wabunge ndio unataka kutupatia? Sababu pia wabunge wako na gharama. Bunge lazima tupanue, sababu ile vile imeundwa ni watu wachache. Watu wakiongezeka wengine fika milioni 600, ni lazima mpanue mbunge, ma secretaries na mastaff ya support yaajiriwe, na maybe probably tuandike name tags na uniform ambayo itengenezwa ambalo ili wabunge waweze kujulikana. Sasa swali langu ni hili: sisi tukiwa watu wa Igembe Central hapa, kama ndivyo mumeamua, priority yetu ungetuambia haingekuwa BBI sana, ingekuwa ufungue soko ya miraa tupate pesa, tulipe pesa zetu ya fees na hospitali, badala ya kutudanganya na constituency ati ndio unatupea tupewe bursary. Mnataka tufanye maskini ili muweze kutupea bursary mpaka miaka ngapi? Vijana mko? Ukweli ama ni uongo? Tuwaambie ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo tuheshimuni, mtufungulie biashara zetu ya miraa tufanye, na zingine tupate pesa, tupate pesa mifukoni ya kuweza kupeleka mabibi zetu salon, maternity na kwingine, badala ya kutuambia mnafungulia hospitali hapa hapa mnafunga. Tunaamua tukire hamwe. Tunafurahia mradi wa leo wa Kaberia kuempower mahustlers hawa. Hao wakipewa watapata pesa, watakuwa wanajivuna kama wanaume wengine, ukiwa sababu za ukiwa mwanaume ukiwa na pesa unakuwa na joto. Kana wacha nimalizie hapo sababu nitoboe. Wacha niwaambie kama mmesema, muungwana aliyo mbele yetu hapa anaitwa William Samoei Ruto, mnamjua si ndio? Ni mfanyakazi, ni nani? Na mimi nimetembea na yeye wakiwa na Uhuru kutoka miaka ya 1997. Nimewajua wote. Na sababu nawaelewa. Na pale kasi ya Jubilee imefika, hakuna mtu mwingine tunaweza kuamini wa ukweli ambaye anaweza kuchapa kazi kuliko muungwana aliyo mbele hapa. Na ndio sababu mimi nasimama na yeye. Na tutasimama na yeye sio kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Sawa sawa? Hatumpigii kura sababu yeye ni mrembo sana. Hapana, si ndio? Tunampigia kura sababu kulingana na utendakazi wake akisaidia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tumeona yeye ni mtu wa kufanya nini? Na Kenya sasa inataka working president. Inataka working what? Tunataka mtu anatambua hustle za wengine na ambaye anaziheshimu na ambaye anajua shida ni nini. Tunaamua tena amwe. Tunataka mtu atajua tukisema pesa hatuna sababu miraa imefungwa, anaelewa. Sio mtu anatuuliza ati ni kwa nini watu hawana pesa. Utaigua antu mwiba wanatenda kuria arume batena pesa. Woni mendete pesa lakini ni tena gatu bwana. Na.
Ntumba kuria mantu akwenda mbesa ndina mbesa muntu atuthukirie biashara na mantu yothe mautu atuwatanira. Kwa bou ibaturuurire miraa, because the part of legacy that we want to hear for President Uhuru Kenyatta as he leaves office by virtue of the constitution. Soko ya miraa irudi, wache watu wa Igembe wakiwa na pesa, watu waongezee katika appointments za kazi zenu, tutakumbuka. Kwa hiyo hatutakukumbuka ya na kutupatia BBI, sababu hii BBI iko na mashinda mengi kuliko suluhu za shida ya nchi hii. Tuliamua tumeto, nafikiria nimeongea zaidi, wacha niachie hapo ili mdozi aweze kusema, kwa sababu tuko na safari mrefu. Na nyinyi nawaambia, sababu mimi ni candidate wa kufungwa na hii serikali ile nilitafuta. Mkisikia nimefungwa na wao, sababu wale wanatumiwa ni wale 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 tu tulisaidia. Nyinyi mtu ajitokeze anitafutie title ama nini akuja anitoe katika jela. Lakini jela tumesema tusiingie. Ama namna gani? Jela ilijengewa wanaume, ilijengewa kina nani? Hatutaogopa kupelekwa ndani kama kusimama na Ruto. Hiyo msimamo wetu ni kuwasaidia maskini wa nchi kuinuka, ndio itatupeleka basi, wacha tuchonge huko. Mko tayari? Kwani nando bana anto bana bote makona miladeni. Toso za miladeni kila wale ibo kari. Tutenda tayari. Arume hapo karanie turugame, lakini maisha ya kutishwa na vitisho na blackmail na KRA na EACC na DCI hatutakubali. Sisi sio mateka katika nchi yetu. Tunaamua na tunaamua. Naomba yake rokero yero bodi ile kama ndoka vitu nyo rokero nyoko we tiga mama. Kama leo mboko kwa wa ndani yao, lakini yote toto yeria tena katoto yeria kwa ya umate wanzo wetu. Kwa hiyo nayo mengi sana, kwa heshima kuu, sorry yule kama nimeoffend mtu yeyote kwa katika hiki kiwanja. I am only appealing to the IEBC, sababu tunaenda kura ya referendum, kuambia hawa vijana hawa wamekaa chini hapa wadogo wadogo, katiba inasema registration of voters will be continuous, and you are to go to vote in a referendum without registering those children or young men and women of Kenya that have attained 18 years since the last registration, itakuwa ni hatia. Kwa hivyo kama mnajipanga na mwananchi apewe haki yake, tunataka watu waendelee kusajiliwa wakiwa wapiga kura, ili wale watoto wadogo wamefika miaka 18 waweze kuandikishwa kupiga kura. Na ili pia tuangalie sasa kujipanga, because wakati tunaenda kwa uchaguzi tutataka Mkenya yote ashiriki kupiga kura, sababu ni haki yako. Na sababu jana nimesoma nikiambiwa zawadi ya mtu mwerevu kama wewe, hiyo nilisoma jana, ni yule ambaye anakataa kushiriki kwa uchaguzi, sababu ndiye kutoshiriki kwake kunawezesha kuchagua wajinga. Kwa hivyo tunataka kushiriki, tuchague kura, tuweze kupigia viongozi wale wataweza kubadilisha taifa hili. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki, na kwa heshima kuu ningeomba tupige vigelegele, tuamshe Mheshimiwa Naibu wa Rais aweze kutuhutubia. 1 2 3, karibu. Karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais uhutubia maatulasi wengine. Eh? Kanyele kanyagwa ye, ukanyagwa ye, ukankuinye, ukankuinye, kanyele, kanyagwa ye,